Ndugu waandishi wa habari, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini pia nawasalimu wananchi wote wa Tanzania, Afrika na mabara yote ulimwenguni. Nimewaita hapa waandishi wa habari, nina ujumbe wa Mungu kwa taifa. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimetumika sana mbele za Mungu kwa muda mrefu, na Mungu amekuwa akisema na mimi jumbe mbalimbali kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya kanisa lake. Nina ujumbe muhimu sana ambao taifa la Tanzania linapaswa liusikie wote kabisa. Ni ujumbe wa kilio cha toba cha taifa, toba ya matengenezo kwa taifa la Tanzania na kwa ulimwengu mwingine, nchi zingine majirani, nchi zetu za Afrika, Ulaya, Amerika, China, Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi, nchi za Asia. Yako mambo mengi Mungu amenionyesha katika roho yanaenda kutokea mwaka 2023. Sikutaka kusema. Wakati Mungu alipa ujumbe huu, nilimwambia Mungu siwezi kusema na watu. Mungu akaniambia nataka useme. Nikaendelea nikasema Bwana sitasema. Mungu aliponichukua katika roho akanishirikisha kikao cha mbinguni, Mungu akaniambia uovu umejaa mbele za Mungu, kikombe kimejaa. Kwa hiyo yako mapigo yanakwenda kuipiga nchi yetu ya Tanzania. Na Mungu kwa sababu anaipenda nchi yetu akasema nataka niseme kwanza kabla sijapiga, ili ikiwezekana watu waingie kwenye toba. Mwezi wa 12 mwaka jana Bwana akaniambia anakwenda kupiga nchi kwa matetemeko makubwa. Atapiga, kuna maeneo Mungu alinionyesha, siwezi kuyataja hapa, lakini nataka tu niseme mambo mazito leo. Mungu akasema uovu umefika kwenye kikombe chake umejaa. Wachungaji, maaskofu, mitume na manabii wameliacha neno la Mungu. Wamegeukia katika njia zao wenyewe. Wametengeneza madhabahu za shetani. Mungu amekasirika sana. Kwa sababu hii Mungu akasema sijaona mtu atakayesimama mbele yangu ili asimame kwa ajili ya taifa, nisije nikaipiga nchi. Wananchi wa Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima, nataka mnisikie kwa makini. Kama tusipoingia kwenye toba na kuomba rehema kwa Mungu na kulia, yako mambo yatakwenda kutokea kuanzia mji wa Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Bukoba, Mara, mikoa ya kanda ya kaskazini na kanda ya kusini. Yako mambo yanakwenda kutokea ambapo hatutakuwa na uwezo na mahali pa kukimbilia. Mungu ataacha mikoa michache tu kwa ajili ya makimbilio. Nataka niwaambie maaskofu na wachungaji na ninyi mnaomcha Mungu, wainjilisti na waombaji, huu sio wakati wa theolojia ya Biblia. Tuache hekima za wanadamu, hekima za kusomea theolojia ya Biblia katika mambo ya Mungu. Mimi unavyoniona hapa, sikutaka kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi sikujiita. Nilikuwa na kampuni yangu ya ujenzi inaitwa Malubi Construction. Ofisi yangu ilikuwa pale Dar es Salaam BBTT hapo gorofani ya ujenzi. Lakini Mungu akanitoa kwenye majengo. Mungu akanitoa kule kama injinia wa majengo. Nimejenga majengo mengi sana Kigamboni, Tegeta, Ununio, Mbweni. Nimejenga majengo mengi kuanzia mwaka 2007 mpaka 2013 nilikuwa na kampuni hiyo. Lakini Bwana akaifunga kampuni yangu. Akaniambia nakutuma ukawe speaker wa kwangu, ukanisikie, nitashusha maneno yangu kwako. Utawaambia watu kosa lao, utaiambia nchi dhambi yake, utasema kwa kila mtu nitakaye kuonya. Sasa mwezi wa 12 Bwana aliponijia akasema nataka kuipiga nchi, watu waingie kwenye kuomboleza. Mungu akaniambia atapiga kwa vimbunga, atapiga kwa mvua ya mawe ambayo haijawahi kutokea tangu taifa limekuwepo. Kila kanisa, kila mtu, kila jamii, bila kujali dini yako, tumlilie Mungu wetu. Kuna mambo yanakwenda kutokea ya ajabu sana. Ndugu zangu katika Bwana, mimi sio mchungaji wala mwinjilisti wala sina kanisa. Bwana amenijia akaniambia sema na watu wangu, waambie kosa lao, waambie dhambi yao, na uambie haya yatakwenda kutokea. Kwa hiyo wale ambao mnamiliki makanisa, mnamiliki watu, na wapeni pole kama msipowaambia watu kuingia kwenye toba. Kila kanisa, kila msikiti, kila nyumba za ibada, watu wafunge na kumlilia Mungu kuanzia sasa, ili tusije tukawasahau watoto wetu. Tutakimbilia wapi?